Lakini pia Rayvanny alivyotoa nyimbo ya Nyamaza ambayo alimjibu Harmonize, lakini Harmonize akamtuma mtoto wake Ibraah ambaye ni msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo ya Konde Gang kumjibu Rayvanny. Kwa upande wako nyimbo ya Rayvanny ukichukua alafu ukachukua nyimbo ya Ibraah, una nini ambacho umekiona hapo?
Sasa ndugu yangu mwandishi, nataka kuongea kitu kimoja kwamba wewe unamuona kabisa bosi wako anashambuliwa, hana mtetezi, unajua. Hana mtetezi. Hivi wewe kama mtu wa kawaida kabisa na wewe unajua kabisa huyu ni bosi wangu ndo anayenipa ugali, unashindwa kusimama? Yaani maana yule mtoto aliamua kuuza roho sasa, aseme sasa leo ngoja na mimi nipambane nao, haiwezekani. Kwa hiyo yule mtoto aliamua kupambana na Rayvanny kwa sababu anaona bosi wake hana mtetezi. Akaona yeye ajitoe sasa kimasomaso. Ndio maana akaamua na yeye kumtungia ule wimbo akaimba. Kwanza yule mtoto anajua kuimba. Hata mwanzo niliongea kwamba yule mtoto anajua kuimba na ameimba nyimbo nzuri, yani achia mbali na michambo lakini ana sauti anayo.
Labda pia tuzungumzie sasa kwenye hizi mambo zote kwa ujumla sasa. Unahisi kutokana na hizi kiki, kutokana na kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, muziki wetu unaenda wapi? Yaani kwamba unaenda mbele ama unashuka chini kutokana na hizi kiki ambazo zinaendelea?
Kwa muziki wa Tanzania bado sana. Huyo aliimbaga Uber ni nani? Bado sana, yani bado sana. Kwanza wanataka gani, hawataki mmoja ashuke, mwingine wanataka kuchuana tu, achuane tu, achuane. Yani kwanza hawana ile support wasapotiane wao kwa wao, hamna. Mfano nikiangalia Rotimi huyo mume wa Vanessa akiposti mziki wake, naonaga tiki za blue zinakuwaga nyingi sana kwenye comment. Zinakuwa nyingi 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 nyingi, lakini Watanzania yani maudaku tu ndio yana comment page za udaku. Huwezi kukuta eti msanii mwenzake akasema umefanya kitu kizuri, umefanya kitu kizuri, haipo hiyo. Yaani wale wanatamani huyu naye kaimba nini sasa? Kazi kuimba matusi tu. Matusi ndio kitu. Ukija kuangalia naye akitoa wimbo lazima achanganye ile neno aliloimba mwenzake juzi. Anachanganya na yeye umo umo. Ndio wala aliimba sijui wanasemaje kupaste sijui. Copy na kupaste. Hivyo yani ndio walivyo.
Labda tu tuzungumzie pia kuhusiana na Harmonize. Baada ya mambo haya kuendelea, kuja hizi picha na nini, kwake yeye alisimama strong na alionekana kabisa ni mtu ambaye anajiamini. Kwa upande wako, ungekuwa umepata nafasi ya kukaa na Harmonize kipindi kile ndo haya mambo yanachanganya, ungemshauri kitu gani kabla hajafanya maamuzi yoyote?
Mimi ningeambia endelee kukaza tu hivyo kimya kimya, yani yeye aonyeshe matukio. Kwa sababu wale watu walifanya yale wakitaka kumharibia kwamba kama ana ubaruzi sehemu waweze kumsimamisha, ndo furaha yao. Wajue wamemkomoa. Lakini yule baba alikaza kimya kimya kiume, yani yule ndo tunaita wanaume sasa. Ndio maana sisi wanaume tunaweza tukaambia bwana, rafiki yako yule pale alishai kunitongoza, mimi nikamkataa, akaa nao moyoni. Lakini sisi mwanaume wangu uje uniambie fulani rafiki yako ananitongoza mwanamke, mimi siku hiyo silali, naenda kuliamsha. Hivyo. Kwa hiyo yule alikaza kanayo mwanaume, yani yule ndiye mwanaume, yani kalikanalo moyoni kimya. Hataki ma stress, yani kujipa ma stress. Unajua kuna watu wengine anapokea ma stress wanaamua kuyatupa kule, hataki yamtawale. Kwa hiyo yule ndo aamua kulibeba hivyo.
Lakini pia tumeona Harmonize ametoa taarifa kwa umma kwamba kuna baadhi ya peji na pamoja na ame mention pale Baba Levo na Rayvanny pia kwamba kwa kile kitendo ambacho amekifanya basi watafunguliwa kesi. Kwa upande wako pia hii situation ambayo amechukua ama uamuzi ambao amechukua Harmonize ama wanasheria wake, unaona ni sahihi?
Kwanza nitaka niongelee swala la Babalevo. Babalevo kumuimbia mwenzake eti hamo mavi. Kwa nini asingeimbia baba yake, mama yake na ndugu zake wote yani? Hivi unamwimbia mwenzako mavi sijui vitu gani? Kwanza lile wimbo nilivyolisikia nilikuwa nakula. Chakula kiliisha hapo, yani hamu ya chakula iliisha. Sasa nikasema huyu mtu ametoka wapi? Sema yule sana kunywaga pombe. Itakuwa alitoa ule wimbo akamelewa. Mtu mwenye akili zake timamu alikuwa kashapoteaga kabisa, amshukuru hata huyo simba wake huyo Diamond ameamua amejaribu kumuinua. Sasa hivi tunamjua ni Babalevo. Na kuchekesha chekesha kwake kwa Kiruga sasa hivi tumejua ni Babalevo. Lakini nyimbo ile aliyotoa ni ya kimavi mavi kweli kama alivyoimba yani. Sio nyimbo, yani ile nyimbo sio nyimbo ya kuimba kwenye hadhara ya watu aisee. Ile nyimbo uweze kuimba kweli, mtu wetu unawaza kwamba nitaenda fulani ataisikiliza, baba ataisikiliza, Kigoma tutaisikiliza, maana sisi wote wa Kigoma hapa tunavyoongea. Tutaisikiliza, ina maana pale yeye ndo alipata muhaho. Yaani amehaha. Tunaita amehaha au tuongee na Kiruga.
Tumwambie kidogo.
Shangaro. Yaani twarushimye na gato yumehaha hivyo.
Labda unahisi kwa nini Babalevo ameingilia hii kitu na ameishika? Yani ukizungumzia wale ambao wanazungumzia ni pamoja na yeye. Yani kila sehemu lazima ataongelea. Kwa nini amechukua sana yani kuzungumzia sana swala la Harmonize?
Yaani yule ana uchawa na ukunguni ndani yake. Yaani ni king'ang'anizi, unajua yule pale yani anaishi pale kutokana na maneno maneno. Kwa anataka pale aishi WCB kwa sababu ya yani ya kuonekana kabisa anaipenda ile nani, lakini pale anatafuta msosi. Na hiyo mavyakula wanayompa mengi ana kwa kia tunaitwa anatumbegwa. Kutumbegwa maana yake unajua anavimberwa yani. Sasa naona sasa hapa ili atoke, ngoja niongee maneno mengi ili unajua ukiongea sana maneno njaa inakushika. Ehe, kwa hivyo yani.
Labda baada ya kuongea maneno mengi, labda la kumalizia kuhusiana na hii issue mzima.
Hii issue mimi naomba Mungu tu amsaidie Harmonize, hii issue iishe haraka kwa sababu najua hayuko sawa. Na yani hayuko sawa kabisa, ila kiukweli Harmonize hana msaada. Yani hana msaada kabisa, yani yeye yuko yeye kama yeye. Sema nashukuru hata Mwijaku alivyoimba Maharamia sijui nini nini. Ile nyimbo nilisikia, yani nikaja nikapata faraja, nilicheka sana. Yani Mwijaku ameimba kitu, yani anamsaidia kwa kweli. Yani yule kijana yani yuko peke yake. Yuko peke yake. Na tu aje nichukue mimi niwe chawa wake. Naweza hiyo kazi naweza. Nitakuwa na takubali tu kufa kwa ajili yake kwa kweli. Anateseka yule kijana, hana msaada. Sasa ukiangalia WCB watu washabiki wanajifanya ni wengi, lakini wengi wanajua najua hata kwa Harmonize ukiwa ushakuwa mwana, yani unashabikia mziki, utataka kujua mziki wote, si ndio? Hey, lakini WCB machawa ni wengi. Huku hakuna. Sasa inabidi tumsaidie mwandishi huyu kijana, tumtetea asije akapotea karudi kijijini. Hivyo tu.
Labda pia tuzungumzie sasa kwenye hizi mambo
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
zote kwa ujumla. Sasa unahisi kutokana na hizi kiki, kutokana na kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, muziki wetu unaenda wapi? Yani kwamba unaenda mbele ama unashuka chini kutokana na hizi kiki ambazo zinaendelea?
Kwa mziki wa Tanzania bado sana. Huyo alimbaga Uber nani? Bado sana, yani bado sana eh. Kwanza wanataka gani, hawataki mmoja ashuke, mwingine wanataka kuchuana tu achuane tu achuane. Yani kwanza hawana ile support wa supportiane wao kwa wao hamna. Mfano nikiangalia Rotimi huyo mume wa Vanessa akiposti mziki wake, naonaga tiki za blue zinakuwaga nyingi sana kwenye comment. Zinakuwa nyingi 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 nyingi, lakini Watanzania yani maudaku tu ndio yana comment page za udaku. Huwezi kukuta eti msanii mwenzake akasema umefanya kitu kizuri, umefanya kitu kizuri, haipo hiyo. Yaani wale wanatamani ah, huyu naye kaimba nini sasa? Kazi kuimba matusi tu. Matusi ndio kitu. Ukija kuangalia naye akitoa wimbo lazima achanganye ile neno aliloimba mwenzake juzi. Anachanganya na yeye umomo. Ndio wala anaimba sijui wanasemaje ku paste sijui. Copy na kupaste. Hivyo yani ndio walivyo.
Labda tu tuzungumzie pia kuhusiana na Harmonize baada ya mambo haya kuendelea kuvuja hizi picha na nini, kwake yeye alisimama strong na alionekana kabisa ni mtu ambaye anajiamini. Kwa upande wako, ungekuwa umepata nafasi ya kukaa na Harmonize kipindi kile ndo haya mambo yanachanganya, ungemshauri kitu gani kabla hajafanya maamuzi yoyote?
Mimi ningeambia endelee kukaza tu hivyo kimya kimya, yani yeye aonyeshe matukio. Kwa sababu wale watu walifanya yale wakitaka kumharibia kwamba kama ana ubaruzi sehemu waweze kumsimamisha, ndo furaha yao. Wajue wamemkomoa. Lakini yule baba alikaza kimya kimya kiume, yani yule ndo tunaita wanaume sasa. Ndio maana sisi wanaume tunaweza tukaambia bwana, rafiki yako yule pale alishai kunitongoza, mimi nikamkataa, akaa nao moyoni. Lakini sisi mwanaume wangu uje uniambie fulani rafiki yako ananitongoza mwanamke, mimi siku hiyo silali, naenda kuliamsha. Hivyo. Kwa hiyo yule alikaza kanayo mwanaume, yani yule ndio mwanaume, yani kalikanalo moyoni kimya. Hataki ma stress, yani kujipa ma stress. Unajua kuna watu wengine anapokea ma stress wanaamua kuyatupa kule, hataki ya mtawale. Kwa hiyo yule ndo amua kulibeba hivyo.